Yuko tayari kutangazia matokeo haya ya udiwani pamoja
Mwita Waitara.
Nipe moja baada ya nyingine.
na uwakilishi. Karibu sana.
Habari za asubuhi ndugu watangazaji. Kutoka wadi ya leo nakuja jimbo la Kikwajuni. Tunaanza na jimbo la Kikwajuni. Habari za asubuhi ndugu watangazaji. Karibuni sana katika kituo chetu cha majumuisho ya matokeo kwa wilaya ya Mjini. Tunaendelea na matokeo ya nafasi ya udiwani na uwakilishi katika majimbo 9 ya wilaya ya Mjini. Kwa kuanzia leo tunaanzia na wadi ya Rahaleo jimbo la Kikwajuni. Wadi ya Rahaleo ilikuwa na wagombea wanne ambao ni Mbaruk Abdalla Saidi kutoka Chama cha Mapinduzi, Shaibu Hassan Jabir kutoka chama cha ACT Wazalendo, Inat Rashid Ali kutoka chama cha Wananchi CUF na Majida Ali Amer kutoka chama cha Chadema. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 7102. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 149. Matokeo kwa ujumla, Bibi Majida Ali Ameri wa chama cha Chadema amepata kura 144 sawa na asilimia 2.0. Bibi Inat Rashid Ali wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 70 sawa na asilimia 1.0. Na Bwana Shaib Hassan Jabir wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 984 sawa na asilimia 13.9. Na Bwana Mbaruk Abdalla Saidi wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 5904 sawa na asilimia 83.1. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa kiti cha udiwani Bwana Mbaruk Abdalla Saidi wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani mteule wa wadi ya Rahaleo. Kwa upande wa wadi ya Kikwajuni, wadi ya Kikwajuni ilikuwa na jumla ya wagombea wanne ambao ni Bwana Ibrahim Hamis Fataki wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Nasor Muhammad Ali wa chama cha ACT Wazalendo, Bibi Maimuna Salum Ramadhan wa chama cha CUF na Bwana Thabit Said Salum wa chama cha Chadema. Jumla ya kura halali zilizopigwa zilikuwa ni 4738. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 96. Matokeo kiujumla, Bi Maimuna Salum Ramadhan wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 39 sawa na asilimia 0.8. Bwana Thabit Said Salum wa chama cha Chadema amepata kura 91 sawa na asilimia 1.9. Na Bwana Nasoro Muhammad Ali wa ACT amepata kura 814 sawa na asilimia 17.2. Na Bwana Ibrahim Hamis Fataki wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 3794 sawa na asilimia 80.1. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na mabano B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa kiti cha udiwani Bwana Ibrahim Hamis Fataki wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani mteule wa wadi ya Kikwajuni. Kwa upande wa ngazi ya jimbo, jimbo la Kikwajuni kiujumla lilikuwa lina wagombea 6 na kama hivi ifuatavyo: Bwana Nasoro Salim Ali wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Hamad Musa Yusuf wa chama cha ACT Wazalendo, Bi Mufidi Faki Omar wa chama cha AFP na Bwana Salum Harub Abdalla wa chama cha Ada Tadea, Bibi Zaituni Ali Khamis wa chama cha Wananchi CUF na Bibi Asiata Saidi Abubakar wa chama cha Chadema. Jumla ya kura halali zilizopigwa zilikuwa ni 11,872. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 258. Matokeo kiujumla, Bibi Zaituni Ali Khamis wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 84 sawa na asilimia 0.7. Bwana Salum Harub Abdalla wa Ada Tadea amepata kura 53 sawa na asilimia 0.4. Bibi Asiata Saidi Abubakar wa chama cha Chadema amepata kura 186 sawa na asilimia 1.6. Bibi Mufida Faki Omar wa chama cha AFP amepata kura 79 sawa na asilimia 0.7. Bwana Hamadi Musa Yusuf wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 1884 sawa na asilimia 15.9. Bwana Nasoro Salim Ali wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 9586 sawa na asilimia 80.7. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na mabano B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ndugu Salim Nasor Salim Ali kuwa mwakilishi mteule wa jimbo la Kikwajuni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Chochote kabisa.
Chukua.
Mtazamaji wa ITV, kama ambavyo umesikia, mshindi huyo Bwana Nasoro Salim Ali kutoka Chama cha Mapinduzi CCM anakabidhiwa cheti cha kuonyesha kwamba yeye ndio mshindi katika nafasi ya jimbo katika jimbo la Kikwajuni ambapo amepata kura 5586 sawasawa na asilimia 80.7, ambapo kama unavyoona hapo anakabidhiwa cheti chake na sasa tuendelee kumsikiliza msimamizi.
Jimbo la Jang'ombe, kisha tunaanza na wale Urusi.
Okay. Kwa upande wa jimbo la Jang'ombe, jimbo la Jang'ombe limeundwa na wadi mbili ambapo kuna wadi ya Urusi na wadi ya Kwalinatu. Kwa kuanzia na wadi ya Urusi, wadi ya Urusi ilikuwa na wagombea wanne ambao ni Bwana Abdul Latif Omar Haji wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Abdul Hakim Musa Haji wa Chama cha Wananchi CUF, Bwana Mohamed Ali Hamis wa chama cha ADC, Bibi Mwaka Simai Mwinyi wa chama cha ACT Wazalendo. Jumla ya kura halali zilizopigwa zilikuwa ni 4858.
Kura zilizoharibika zilikuwa ni 81. Matokeo kiujumla, Bwana Abdul Hakim Musa Haji wa Chama cha Wananchi CUF amepata kura 54 sawa na asilimia 1.1. Bwana Mohamed Ali Khamis wa chama cha ADC amepata kura 112 sawa na asilimia 2.3. Bibi Mwaka Simai Mwinyi wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 891 sawa na asilimia 18.3. Na Bwana Abdul Latif Omar Haji wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 3801 sawa na asilimia 78.2. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na mabano B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa kiti cha udiwani Bwana Abdul Latif Omar Haji wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani mteule wa wadi ya Urusi. Kwa upande wa wadi ya kwa Alinatu, wadi ya kwa Alinatu ilikuwa na jumla ya wagombea watatu ambao ni Ahmada Ame Ahmed, Bwana Faus Abdalla Khamis, Bibi Mariam Rajab Ramadhan. Kura zote zilizopigwa na halali zilikuwa 5516 na kura zilizoharibika zilikuwa ni 69. Matokeo kiujumla, Bibi Mariam Rajab Ramadhan wa chama cha DP amepata kura 31 sawa na asilimia 0.6. Bwana Faus Abdalla Khamis wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 398 sawa na asilimia 8.2. Na Bwana Ahmada Ame Ahmed wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 5087 sawa na asilimia ya. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 cha kifungu kidogo cha 6 mabano A na B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa kiti cha udiwani Bwana Abdulatif Bwana Ahmada Ame Ahmed wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani mteule wa wadi ya Kwalinatu. Cheti kipo cheti huyo. Kipo.
Nani?
Eh?
Nani?
Sorry.
Mtu gani?
Cheti Ahmada Kwalinatu.
Ya ng'ombe.
Ha? Bado cheti. Naendelea. Kwa upande wa matokeo ya ngazi ya jimbo, kiti cha ujumbe wa baraza la uwakilishi jimbo la Jang'ombe. Jimbo la Jang'ombe lilikuwa na idadi ya jumla ya wagombea watano ambao ni Bwana Ali Abdul Gulam Hussein wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Abdalla Ali Abdalla wa chama cha ACT Wazalendo, Bibi Mtumwa Ambar Abdalla wa chama cha Wananchi CUF, Bibi Amina Juma Abdalla wa chama cha AFP na Bibi Rahima Hamad Abdalla wa chama cha ADC. Jumla ya kura halali zilizopigwa zilikuwa ni 10,544. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 157. Matokeo kiujumla, Bibi Rahima Hamadi Abdalla wa chama cha ADC amepata kura 30 sawa na asilimia 0.3. Bibi Amina Juma Abdalla wa chama cha AFP amepata kura 30 sawa na asilimia 0.3. Bibi Mtumwa Ambar Abdalla wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 53 sawa na asilimia 0.5. Bwana Abdalla Ali Abdalla wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 1402 sawa na asilimia 13.3. Na Bwana Ali Abdul Gulam Hussein wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 8999. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na mabano B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi Bwana Ali Abdul Gulam Hussein wa Chama cha Mapinduzi kuwa mwakilishi mteule wa jimbo la Jang'ombe. Kipo cheti chake
Hakipo huyu Mpendae, subiri.
hakipo yule Ali Gulam bado.
Mpendae kipo. Sikwambia bado. Huyo kipo. Wao ng'ombe.
Kwa upande wa jimbo la Mpendae, jimbo la Mpendae limeundwa na wadi mbili. Kuna wadi ya Mpendae na kuna wadi ya Migombani. Kwa kuanzia na wadi ya Mpendae, wadi ya Mpendae ilikuwa na jumla ya wagombea wanne ambao ni Bisharifa Mohamed Kuoko wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Abdalla Ali Salum wa chama cha ACT Wazalendo, Bwana Mohamed Haza Hamd wa chama cha Wananchi CUF, Bwana Saleh Salum Ali wa chama cha Chadema. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 5183. Kura zilizoharibika zilikuwa 125. Matokeo kiujumla, Bwana Mohamed Haza Hamd wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 69 sawa na asilimia 1.3. Bwana Saleh Salum Ali wa chama cha Chadema amepata kura 141 sawa na asilimia 2.7. Bwana Abdalla Ali Salum wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 1419 sawa na asilimia 27.4. Na Bibi Sharifa Mohamed Kuoko wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 3554 sawa na asilimia 68.6. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa kiti cha udiwani Bibi Sharifa Mohamed Kuoko wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani mteule wa wadi ya Migombani, wa wadi ya Mpendae samani. Kwa upande wa wadi ya Migombani, Wadi ya Migombani ilikuwa na jumla ya wagombea watatu: Bwana Jacob Joseph Owere kutoka Chama cha Mapinduzi, Bwana Abdalla Mahruk Abdalla kutoka chama cha ACT Wazalendo na Bwana Thani Ali Thani kutoka chama cha Wananchi CUF. Jumla ya kura zote halali zilizopigwa zilikuwa ni 3996. Kura zilizoharibika ni jumla ya 68. Matokeo kiujumla, Bwana Thani Ali Thani wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 55 sawa na asilimia 1.4. Bwana Abdalla Mahruk Abdalla wa ACT Wazalendo amepata kura 1038 sawa na asilimia 26.0. Bwana Jacob Joseph Owere wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 2903 sawa na asilimia 72. Kwa matokeo hayo na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu namba 93 kifungu kidogo cha 6 mabano A na B cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza na kumkabidhi cheti cha ushindi wa kiti cha udiwani Bwana Jacob Joseph Owere wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani mteule wa wadi ya Migombani. Kwa upande wa ngazi ya uwakilishi jimbo la Mpendae, jimbo la Mpendae kiujumla lilikuwa lina wagombea wawakilishi wagombea sita. Wagombea hao ni Bwana Shaban Ali Othman kutoka Chama cha Mapinduzi, Bwana Ali Hamad Ali kutoka chama cha ACT Wazalendo, Bwana Makame Omar Makame kutoka chama cha TLP, Bwana Simai Abdurrahman Abdalla kutoka chama cha NRA, Bwana Abrahman Yusuf Ali kutoka chama cha Chadema na Bini Hifaz Salim Ali, Bibi Hifaz Salim Ali kutoka chama cha Wananchi CUF. Jumla ya kura 9309 kura halali ambazo zilizopigwa na kura 208 kura ambazo ziliharibika. Matokeo kiujumla, Bwana Makame Omar Makame wa chama cha TLP amepata kura 7 sawa na asilimia 0.1. Bwana Simai Abdurrahman Abdalla wa chama cha NRA amepata kura 19 sawa na asilimia 0.2. Bibi Hifaz Salim Ali wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 80 sawa na asilimia 0.9. Bwana Abdurrahman Yusuf Ali wa chama cha Chadema amepata kura 140 sawa na asilimia 1.5. Bwana Ali Hamad Ali wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 2545 sawa na asilimia 27.3. Na Bwana Shaban Ali Osman wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 6518 sawa na asilimia 70.
Wa TBC, shirika la utangazaji Tanzania, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji, kama ambavyo tulikujuza tangu awali, tangu jana kwamba matangazo haya yanakujia kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lakini hali kadhalika kule visiwani Zanzibar. Wakati huu sasa tunaenda kujiunga na mwandishi wetu Flora Mwano atujuze kile kinachoendelea katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Flora Mwano, tafadhali, kama unanipata vizuri, unaweza ukatujuza huko Tume ya Taifa ya Uchaguzi nini kinaendelea?